نعم، نواصل باب الشفاعة. اقرأ بارك الله فيك.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: باب الشفاعة، وقول الله تعالى: وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع. وقوله تعالى: قل لله الشفاعة جميعا. وقوله: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. وقوله تعالى: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. وقوله تعالى: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. قال أبو العباس رحمه الله تعالى: نفى الله عما سواه كل ما يتعلق به المشركون، فنفى أن يكون لغيره ملك أو قسط منه أو يكون عونا لله، ولم يبق إلا الشفاعة، فبين أنها لا تنفع إلا لمن أذن له الرب، كما قال: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. فهذه الشفاعة التي يظنها المشركون هي منتفية يوم القيامة كما نفاها القرآن، وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه يأتي فيسجد لربه ويحمده لا يبدأ بالشفاعة أولا، ثم يقال له: ارفع رأسك وقل يسمع وسل تعطى واشفع تشفع. وقال أبو هريرة رضي الله عنه: من أسعد الناس بشفاعتك؟ قال: من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. فتلك الشفاعة لأهل الإخلاص بإذن الله، ولا تكون لمن أشرك بالله. وحقيقته أن الله سبحانه هو الذي يتفضل على أهل الإخلاص فيغفر لهم بواسطة دعاء من أذن له أن يشفع ليكرمه وينال المقام المحمود. فالشفاعة التي نفاها القرآن ما كان فيها شرك، ولهذا أثبت الشفاعة بإذنه في مواضع. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم أنها لا تكون إلا لأهل التوحيد والإخلاص. انتهى كلامه رحمه الله.
نعم. يقول الشيخ المجدد رحمه الله تعالى: باب الشفاعة. Huu ni mlango wa uombezi, mlango wa shafaa. Shafaa ni uombezi. Sasa mlango huu utazungumzia jambo hili. Anasema wa qaulullahi azza wa jal, na kauli Allah hali ya kuwa ameshinda na hali ya kuwa ametukuka. Anasema wa andhir bihi, na waonye wahofishe kwa hiyo Qur'ani, alladhina yakhafuna yuhsharu ila rabbihim, alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, wahofishe kwa Qur'ani wale watu ambao wanaogopa kukusanywa mbele ya Mola wao, kukusanywa kwa Mola wao. Laisa lahum min dunihi waliyun wala shafi', hawana wao, hali ya kuwa hawana wao kinyume na Allah waliyun, mtetezi, wala shafi', wala muombezi. Waonye kwa hii Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake watie hofu kwa hii Qur'an watu wenye hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wakihofishwa wanahofika. Wahofishe na waelezee wale watu ambao wanaogopa kukusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili hali hawana mtetezi wala hawana muombezi. Fiha fi hadhihi al-aya الرد على المشركين الذين يدعون الأنبياء والصالحين يطلبون منهم الشفاعة. Aya hii ni majibu dhidi ya washirikina ambao wanaomba mitume na watu wema, mawalii na watu wema na mitume, eti wanataka shafaa kutoka kwao, na wao wanaambiwa kwamba watafufuliwa siku ya kiyama, watakusanywa mbele ya Allah hali ya kuwa hawana mtetezi wala muombezi. Ufafanuzi utakuja hapo mbele insha Allah. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul lillahi ash-shafa'atu jami'a, waambie Allah ndiye mwenye shafaa yote, waambie shafaa yote ni Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika Zumar, qul lillahi ash-shafa'atu jami'a, waambie Allah ndiye mwenye shafaa yote. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, aya 255 ya sura al-Baqara. Hakuna ambaye ataombea mbele zake isipokuwa kwa idhini yake Allah. Hakuna atakayejasiri kusimama kuombea ili hali hajaruhusiwa na kupewa idhini na Allah. Kwa hiyo hakuna yeyote atakayeombea mbele yake Allah isipokuwa kwa idhini ya Allah. Kwa aya hii vile vile inatupa ushahidi juu ya kwamba maombi yote na uombezi wote uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayempa anayemtaka, ampa nafasi ya kuombea. Wa qawluhu, na kauli yake Allah katika suratu An-Najmi, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a, ni malaika wangapi wengi tu walioko mbinguni hautasaidia kitu uombezi wao, illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda, isipokuwa baada ya kutoa idhini Allah kumpa idhini anayemtaka na akamridhia. Wa kam min malakin fis samawati, ni malaika wangapi walioko mbinguni, yani wengi tu, la tughni shafa'atuhum shay'an, hautasaidia uombezi wao kitu chochote, hautasaidia kwa jambo lolote uombezi wao, illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda, isipokuwa baada ya Allah kumpa idhini anayemtaka na akamridhia, akampa idhini ya kuombea, wewe fulani ombea watu fulani. Kwa shafaa yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye umpa anayemtaka na hataombea isipokuwa kwa idhini yake. Ataomba kumwombea yule anayemridhia Allah, ambaye Allah anamridhia. Wala yardha liibadihi alkufra, na Allah haridhii ukafiri kwa waja wake. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema katika suratu Saba, qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, waombeni, waombe. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, amri hiyo, lakini amri ya tahaddi wa ta'jiz, amri ya tahaddi na ta'jiz, kufanya watu washindwe na watopewe. Waombeni wale mnaowadai kuwa ni waungu kinyume na Allah. Qul, waambie Muhammad, ud'u alladhina za'amtum min dunillah, waombeni wale mliodai kuwa ni waungu kinyume na Allah, waombeni hao. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard, wao hawamiliki japo uzito wa dharra, hawamiliki japo kuwa uzito wa dharra, mdudu chungu, annamla saghira. Hao mnataka kuwaomba hao hawamiliki, si mbinguni si ardhini, hawamiliki japokuwa mdudu mwenye uzito wa dharra au kitu chenye uzito wa dharra. Annamla as-saghira, walmuradu bidharrati huna annamlatu as-saghira, ni kile kijisisimizi kidogo. Lakini pia dharra inaitwa ile kila juzu alladhi la yatajazza au juzu min ajza'i alhaba'i dharra, lile vumbi lile linalopita kwenye dirisha au kwenye tundu, pengine jua linawaka, basi likapenya vumbi, mwangaza ukapenya katika sehemu fulani, unakuona kama vumbi vumbi hivi. Basi kile vijitone tone vya lile vumbi, kitu chenye uzito kama kijitone cha dhara hile pia hawamiliki, kwa maana kwamba vitu vyote vilivyoko ardhini ni miliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nyinyi waombeni hao mnaodai kuwa ni waungu pamoja na Allah, wao hawamiliki hata uzito wa dharra mbinguni wala ardhini, hawana chao hapa duniani wala huko mbinguni. Qala Abul Abbas, Kasema Abu al-Abbas Sheikh al-Islam Taqiyuddin Ahmad bin Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni aliyefariki mwaka 728 katikati mwa karne ya 8. Al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Abu al-Abbas Taqiyuddin anasema nafa Allahu amma siwahu kullama yataallaqu bihi al-mushrikun, Allah amevikanusha kuepusha na wale wasiokuwa yeye. Allah amewakanushia wote ambao sio yeye, amewaepusha kila ambacho wanafungamana nacho washirikina. Fanafa an yakuna lighairihi mulkun, akamkanushia ufalme kwa mwingine asiyekuwa yeye, kwamba huyo mwingine asiyekuwa Allah hana ufalme. La yamlikuna mithqala dharratin fi samawati wala fil ard, hawamiliki sawa. Au qistum minhu, au pia hawamiliki sehemu katika vitu hivyo. Au yakuna aunan lillah, pia au amekanusha kuwa ni msaidizi wa Allah. Wama lahu minhu min dhahir, Allah subhanahu wa ta'ala hana yeye msaidizi kutoka kwao miongoni mwao. Walam yabqa ila shafaa, na hakuna kilichobakia hapo isipokuwa uombezi. Kwa basi hawa wataombea ikiwa hawana ufalme, hawamiliki kitu, si wasaidizi wa Allah, hawana hata kisti ya kitu chochote, hakuna kilichobakia, basi hawa waombezi, basi hawa wataombea hawa. Walam yabqa ila shafaa, na haikubakia hapo isipokuwa shafaa. Fabayyana annaha la tanfa'u illa liman adhina lahu rabb, Allah akabainisha kwamba hiyo shafaa na huo uombezi hautasaidia isipokuwa uombezi huo ukiwa umetoka kwa mtu ambaye Allah amemruhusu, amempa idhini, kama qala ta'ala wala yashfa'una illa liman irtada, kama alivyosema Allah aliyekuwa ametukuka, na wala hawataombea isipokuwa yule Allah ambaye Allah amemridhia. Fahadhihi ash-shafa'atu allati yadhunnuha al-mushrikun, uombezi huu, shafaa hii ambayo wanaidhania washirikina kwamba ipo kwa hao waungu wao au hao wanaoabudu wanaowaomba kwamba eti watawaombea, uombezi huu hiya muntafiyatun yawm alqiyama, haupo siku ya kiyama, ni wenye kukanushika siku ya kiyama, kwa maana haupo, hakuna uombezi huo. Kama nafaha alquranu, kama Qur'ani ilivyokanusha uombezi huo. Wa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu yati fayasjudu li rabbih wa yahmaduhu, na ameelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku ya kiyama yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja kisha atamsujudia Mola wake na atamhimidi Mola wake. La yabda'u bishafaati awwala, hataanza kuombea tu kwanza, kwamba eti kwanza akija tu ya Rabbi, hebu waingize peponi au wasamehe hawa. La, kwanza atasujudu na atamuomba Mola wake, atamuhimidi Mola wake. Thumma yuqalu la, kisha ndio ataambiwa irfa ra'sak, nyanyua kichwa chako, waqul irfa ra'sak, ataambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyanyua kichwa chako, waqul yusma, nasema patasikilizwa hapo. Asami huwa Allah. Sawa, irfa ra'sak waqul yusma wasal tu'ta, naomba utapewa, omba utapewa. Washfa tushaffa, naombea utakubaliwa uombezi. Washfa, naombea, tushaffa, utakubaliwa uombezi. Ukiomba uombezi wako utakubaliwa, shafaa yako itakubaliwa. Waqala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, waqala Abu Hurairah lah sallallahu alaihi wasallam, na Abu Huraira alisema kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man as'adu an-nasi bishafa'atika ya Rasulullah, man as'adu an-nasi bishafa'atik, ni nani mwenye wema zaidi, nani mwenye kustahiki zaidi kupata uombezi wako ewe Mtume wa Allah? Ni nani Aliye mwema zaidi au atakayekuwa na furaha zaidi ya kupata uombezi wako As'ad. Abu Huraira anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali hilo. Swali la Abu Huraira kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, laqad kuntu adhunnu alla yasalani ahadun ghayruka anhu, mimi nilikuwa nadhania ya kwamba nina yakini kwamba hakuna mtu mwingine yeyote atakayeniuliza jambo hilo isipokuwa wewe. Mimi nilikuwa najua hivyo. Lima ara min hirsika ala alilm, kwa ile hirsi yako ninaiona kwenye ilmu, una pupa ya ilmu wewe. Sasa amemuuliza hivyo Mtume swalla salam akamjibu, man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbi, yule atakayesema la ilaha illa Allah hali ya kuwa ni mwenye kutakasa, hali ya kuwa ni mwenye kufanya ikhlasi kwa moyo wake. Ile la ilaha illa Allah imetoka kwake kwa ikhlas, si ametamka tu, ameitamka la ilaha illa Allah kwa ajili ya Allah tu. La ilaha illa Allah maana yake hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Mtu akaitamka lillahi rabbil alamin, si kwa ajili ya kumuonyesha fulani wala allani. Atakayesema la ilaha illa Allah ukiwa moyo wake uko safi kwa ajili ya Allah, huyo ndio atakayestahiki kupata uombezi wangu, nitamuombea mimi. Kwa neno hili ni neno adhima, atakiwa tulikithirishe kila mara kulitamka, tena mukhlisina lahu ddin. Na tumewekewa utaratibu asubuhi na jioni useme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100. Ikiwa una shughuli nyingi na huna nafasi, basi sema mara 10, na jioni mara 10. Una siku ngapi zimekupita wewe hujatamka maneno haya? Pengine ndio leo wasikia, mwingine ushayasikia lakini hujaamua kuyafanyia kazi. Kalima ya tauhid. Haya, fatilka ash-shafa'atu li ahli al-ikhlas biidhnillah, huo ndio ule uombezi kuombewa watu wa ikhlas kwa idhini ya Allah. Wala takunu liman ashraka billah, wala uombezi huo hautakuwa kwa wale wenye kumshirikisha Allah, hautakuwa kwa yule mwenye kumshirikisha Allah. Hutapata shafaa wakati wamshirikisha Allah subhanahu. Wa haqiqatuhu anna Allah subhanahu huwa alladhi yatafaddalu ala ahli al-ikhlas, na hakika yake hasa hii shafaa, na hakika yake ni kwamba Allah yeye ndiye anayewafadhilisha wale watu wa ikhlas. Fayaghfir lahum biwasitati du'ai man udhina lahu an yashfa', kisha atawasamehe hao watu wa ikhlas kupitia wasita, kwa kupitia ukatikati wa maombi ya mtu aliyemruhusu aombee. Liyukrimahu, ili amkirimu huyu mtu, wayanala almaqama almahmud, na ili apate mahali pa kuhimidiwa, ili apate mahali penye kuhimidiwa. Almaqamu almahmud alladhi yuhmadu alayhi wa a'zamu an-nas fi dhalika rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fashafa'atu allati nafaha alquran, fashafa'atu allati nafaha alquran ma kana fiha shirkun, shafaa ambayo Qur'ani imeikanusha ni ile ambayo ndani yake kuna shirki. Maneno Ibn Taymiyyah bado. Walihadha athbata ash-shafa'ata biidhnihi fi mawadhi'a, na kwa sababu hii Allah akawa amethibitisha uombezi au shafaa kwa idhini yake katika sehemu nyingi tu kwenye Qur'an, kama man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa biidhni wala tanfa'u ash-shafa'atu 'indahu illa liman adhina lahu. Hiyo ni aya katika 7 katika surati An-Najm, wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha'u wa yarda. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم أنها لا تكون إلا لأهل الإخلاص والتوحيد. Na hakika amebainisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba shafaa hiyo haitapatikana isipokuwa kwa watu wa ikhlasi na tauhid. Intaha kalamuhu, imefika mwisho maneno yake al-Imam Ahmad bin Abd al-Halim Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Babu qaulullahi ta'ala, huu ni mlango kuhusu kauli Allah azza wa jalla aliposema katika suratul Qasas kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe Muhammad humuongozi unayemtaka. Walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin, lakini Allah ndiye anayemuongoza anayemtaka na yeye anawajua zaidi walioongoka Allah subhanahu. Wa fi sahih an Ibn al-Musayyib, na imepokewa katika as-sahih kutoka kwa Ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib, ahad al-ulama'i wal-fuqaha'i al-kibar min at-tabi'in baada mata ba'da at-90. Na Musayyib ni sahaba, baba yake alifariki katika khilafa ya Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo Sa'id ibn al-Musayyib an abihi, kutoka kwa baba yake amepokea hadithi. Qala lamma hadarat Aba Talib alwafatu, wakati kifo kilipomfikia Abu Talib, wakati kifo kilipomfikia Abu Talib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa indahu Abdullah ibn Abi Umayya wa Abu Jahl. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwendea, alikuja kwake kwa ami yake kwenda kumsalimia, na hali ya kuwa mbele yake, mbele ya Abu Talib yuko Abdullah bin Abi Umayya na Abu Jahli wako pale. Faqala lahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule ammi yake, ya am, ewe am, qul la ilaha illa Allah, sema neno la ilaha illa Allah, kalimatan uhajju laka biha inda Allah, neno ambalo, kwa sababu ni badali ya la ilaha illa Allah mansuba pale, kalimatan badal, qul la ilaha illa Allah kalimatan, hiyo la ilaha illa Allah ni neno ambalo uhajju laka biha inda Allah, ni neno ambalo nitakutolea hujja wewe mbele Allah, nitakutolea ushahidi wewe mbele ya Allah, yani ashhadu laka biha inda Allah, nitakutolea ushahidi kwamba huyu ammi yangu alikubali, alikiri, kwa sababu pia imekuja riwaya inayosema ashhadu laka biha inda Allah, nitakutolea ushuhuda kwa neno hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu, wale rafiki wawili wale waliokuwa pale, wale rafiki wawili wale Abdullah bin Abi Umayya na Abu Jahl, marafiki ni watu wabaya sana, hasa wakiwa waovu, kwa sababu wanachangia kumpoteza mtu. Kwa hiyo wale mabwana wawili wakamwambia Abu Talib, ataraghabu an millati Abdul Muttalib, je, unaichukia mila ya Abdul Muttalib? Wataka kuikufuru mila ya Abdul Muttalib, mila ya wazee? Umeelewa? Yeye kwenye kipindi cha mwisho cha maisha yake, cha uhai wake, Mtume swalla sallam amwambia neno la maana, asilimu, arudi katika haki, hata akifa kama hakuswali, hakufunga, lakini katamka neno hili, Mtume swalla sallam atakwenda kumtolea hoja mbele ya Allah na kumtetea, tamshuhudilia. Hawa mabwana wawili wanamwambia, wanamkumbusha, wataka kuacha mila ya wazee? Kijana amekuja hapa ataka kutoe kwenye mila ya wazee. Kwa hiyo akamwambia, atarghabu an millati Abdul Muttalib, je, unataka kuiacha mila ya Abdul Muttalib, mila ya baba yako? Maana huyu ni Abu Talib bin Abdul Muttalib, jina lake Abdul Uzza. Wewe unataka kuiacha mila ya baba yako Abdul Muttalib, waichukia, unataka kuiacha? Faaada alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, faaada, Mtume sallallahu alayhi wasallam akalirudia neno hilo juu yake, na wao wakarudia kusema, wakamwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib. Fakana akhiru ma qal, na mwisho likawa neno la mwisho katika yale aliyoyasema, huwa ala millati Abdul Muttalib, kwamba yeye atakufa kwenye mila ya Abdul Muttalib. Mimi bwana hapana, siwezi kuacha mila ya Abdul Muttalib. Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, akakataa kusema la ilaha illa Allah. Allahu almusta'an. Abu Talib akafa katika shirk. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, La astaghfiranna laka ma lam unha ank, wallahi nitakuombea msamaha wewe muda wa kuwa sijakatazwa. Kama sitakatazwa mimi nitakuombea msamaha siku zote. Faanzala Allahu azza wa jalla, Allah akateremsha kauli yake azza wa jalla, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haitakikani kwa nabii wala kwa wale walioamini kuwaombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama wakiwa ni watu wa karibu, ni watu wenye udugu. Maadamu mtu ashakufa kwenye shirki, basi usimwombee tena dua. Allahu almusta'an. Ma kana linnabii walladhina amanu, haitakikani kwa nabii na wala pia haitakikani kwa wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama wakiwa ni wenye udugu, watu wa karibu kabisa, ndugu yako, hata walau kanu aqariba lahum. ولهذا لما اعتمر النبي صلى الله عليه وسلم مر بقبر أمه استأذن الله أن يستغفر لها فما أذن الله له. وأنزل الله في أبي طالب، na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kuhusu Abu Talib akasema, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe Muhammad humuongozi unayempenda, walakin Allah yahdi man yasha'u, lakini Allah humuongoza anayemtaka, lakini Allah anamuongoza anayemtaka. Wewe huna uwezo wa kumuongoza anayemtaka, jambo hilo liwe katika mkono wa Allah. Walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumesimamia mahali pazuri, na insha Allah kwenye darasa nyingine tutakuja na mlango huu, babu ma jaa anna sababa kufri bani adama wa tarkihim dinahum huwa alghuluw fi as-salihin. Sallallahu alaihi wasallam.
Na jamii Waislamu na jamii zote zinazotajwa wako hivyo. Aya hizi zinazotajwa upande wa kukemea, wao wako wanaashiria majina ya Waislamu wakisema kuwa na dini ya Ramadhani. Sasa upande wa huku, yani ibtidaa, kwa maana maanake kwa mtu ambaye anaswalisha msikitini, na mtu anajua kwamba yuko hivyo, yani katika mafundisho yake akitoa darasa yeye anaelezea yale yaliyotamkwa na yako hivyo, ukaona yeye katika upande wa pili, ukaona huyu wa haki na lakini mtu anaswalisha lakini anasema kama Muislamu. Upande wa huku inakuwaje? Mfano kama mtu unaofundisha utaje kama haya tuone watu kama hao ambao wako katika jamii,
Au
unayataja mambo ambayo ni kufuru na wale watu wanaosema kwa kawaida.
sisi kazi yetu ni iqamatul hujja kama tulivyoamrishwa na mafunzo ya Uislamu kwa Qur'an na Sunna, na kama walivyotuongoza maulama wetu wa Kiislamu, tablighu risala. Na katika moja katika tablighu risala ni iqamatul hujjati ala al-mukhalif, ni kusimamisha hujja dhidi ya wale wenye kukhalifu haki, kwa sababu mtu anapewa udhuru, na hili liko kwa baadhi ya wanawazuoni, pamoja na kwamba ukisoma maelezo ya Sheikh Saleh Al-Fauzani mambo ya adhari yana kidogo anakuwa mzito katika hili, lakini wanawazuoni wanaeleza katika kutoa udhuru, mtu anaweza kawa udhuru umempatikania kwa sababu ya kutokujua, hajui, akafanya jambo la kimakosa, basi fa amruhu ila Allah, tuwezi kumhukumu moja kwa moja kwa sababu hakuwa akijua.
Lubisa alayhi, hakujua kwamba hii ni haki, hili ni jambo jingine, na yeye ni Muislamu na asili yake kimuona yuhibbu Allah war rasul, na pia anatekeleza awamir, anakanyika na makatazo, lakini hili ya kuona kwamba ni hivyo kwa sababu hakujua hukumu yake. Na mwingine inaweza kuambiwa kwamba hoja haijamsimamia kwa sababu ya shubha ambayo imemtokezea. Yeye alichonacho ni shubahat. Kwa hiyo katika iqamatul hujja ni kuzivunja zile shubha zake mpaka ibainike kwamba hiki ndio kisimamia sio hujja. Na wala watu wasichoke katika hilo. Masala ya hukumu wawachie maulama, hasa kuhusu afradi nnas, sawa, kuhusu mtu mmoja mmoja, kuhusu kwamba huyu ni mushriki au la, masala takfiri nazungumza, sawa. Hoja imemsimamia na bayinati. Je, umekuwa na uwezo wa kutoa kusimamisha hujja na kuzivunja shubahat? Kwa sababu wengi katika wao kinachoumiza ni zile shubha ambazo zimewadanda, yatakiwa ziondolewe kidogo kidogo, moja baada ya nyingine. Na walillahi alhamdu, kwa njia hiyo wamenufaika watu wengi katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi katika watu hawakuwa hivyo kabla, lakini atasikiliza mara moja, mara mbili, mara tano, mara 10, na hoja zinaletwa, tasrifu alayati zile, tanwi', kuja usulubu huu na usulubu ule, mara kasema huyu. Kwanza ataanza kuona haya, kama ilikuwa na jirizi lake atalificha, kisha mwisho atakaa atalikata, kisha ataanza kulikemea. Lakini kihakika hasa hawa masheikh wa kikhurafi ndio wanaoleta dhana ya kuutukanisha Uislamu kwamba Uislamu ni dini ya mapepo, yani dini ya mashetani. Kwa sababu huwezi kukaa wewe katika mimbar ukazungumza mambo ya uganga uganga, yale mambo yetu sisi, ukitaka tutafuta mayai visa, sio kufanyaje mayai visa, umefundishwa na nani katika dini hii? Zaidi kwa wewe ni mganga. Na kuna watu wahangaika kabisa, tafuta uganga kwa nguvu kubwa, utakufila mbali mushriki, utakufa katika shirki, hautakusaidia kitu. Kwa hiyo wanautukana Uislamu kwa njia hii, wanatukanisha Uislamu. Haijulikani hawa wataka nini, kwamba tunazo nguvu, si nguvu sisi tunazo, anakusudia sihiri. Kweli Uislamu, walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin, nguvu zote ni za Allah na mtume wake na waumini, lakini si kwa kwamba ni nguvu za kiuchawi na mambo ya mazingaombwe na kiini macho, la. Nasallallahu lana lakum al-afiyah wassalam. Lakini pia kuwaombea dua sana hawa watu, Allah awape hidayah, Allah atupe hidayah sisi na wao. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.